Mtoto saya amehamia huko. Huyo Whitney.
Whitney alihamia kwa hiyo shamba mahali nyumba iko huko.
Kuna nyumba imejengwa huko. Hiyo pesa zenye ulikuwa unamtumianga baadaye walishirikiana wakajenga nyumba. Sasa mama anakaa huko. Sasa vile bibi aliona amepatikana, mambo ikakuwa moto, akatorokea huko. Natamani patane na yeye anipige.
Natamani kupatana na huyo mama.
Nataka nione sasa nguvu yake inafika wapi. Unajua natamani hata niende kwa sai. Nione kama atanipiga sasa. Nione sasa nguvu yake na yangu. Tupimane.
Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Simu yangu.
Kuja hapa. Nafanya nini kwangu? Eh? Nafanya nini kwangu?
Babe, tulia. Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Ngoja bro.
Bro, pesa.
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua saizi imekuwa late kidogo, but sasa unajua pia tulisema lazima tusaidie kijana yetu anaitwa Lucky at least apate vitu zake. So mliona venye tulikuwa tunaongelesha mama ya Whitney wakaanza kuleta kiburi hapo nini, so mimi nikawacha wakaenda. So Lucky akasema nitafute daktari wakuja waongee naye waone venye atapata title deed zake na pia mtoto wake na hiyo shamba ingine mahali ilikuwa. So unajua daktari alikuwa ametuambia kuna mahali ilikuwa mbali kidogo, so tumekuja tuongee naye story kidogo. Hatulali leo manze, so lazima tushughulikie hiyo maneno iishe. So daktari uko aje?
Niko salama.
Salama kabisa.
Niko salama, nashukuru Mungu. Ndio, ndio.
Baada ya siku mingi.
Hali iko salama. Mambo kila kitu iko sawa sawa. Nashukuru sana umenipigia simu. Mimi naye nimewasili.
Na umewasili uchele wangu. Si ndio eh?
Yeah. Kama hiyo ndio mwito, lazima ufike kwa mapema pia. Nashukuru.
Kwanza tunashukuru ile last time kuna kazi ulitufanyia mzuri ukatuonyesha mahali shamba ilikuwa na ule msichana pia alikuwa na kiburi kidogo akatupeleka kwa ile shamba ingine. So leo Lucky pia wamepatana na mama ya Whitney, kuna kitu alikuwa anataka kumwambia but sasa sijui venye kulienda hapo kidogo wakaanza kukorofishana. So nataka Lucky akueleze yeye mwenyewe.
Okay.
Daktari. Jambo.
Jambo jambo.
Asante kwa kuja.
Asante pia.
Sasa nimekutana na mama Whitney na nilijaribu kuongea na yeye kuhusu documents zangu, title deeds, kuhusu mtoto. Lakini mama ako na kiburi kama Whitney.
Ni mama ambaye pia hajiheshimu.
Mama hana adabu, hana heshima. Tumekosana, tumegombana. Mama hadi amenipiga. Ni kitu ambacho sikutarajia kwa maisha yangu kama tunaweza fikia kukosana na mama in law. Unajua sasa washavunja heshima. Mimi mwenyewe
Mama na mtoto wanashirikiana.
Ni kama mama wamepanga na mtoto sasa. Ikabidi lazima nikuite. Na nimefurahia kukuona.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Asante.
Sasa chene ulikuwa unataka leo, ulikuwa unataka kwanza tufanye nini mtoto yangu chenye ilikuwa kwa akili yako?
Actually najua hasira ilinipanda. Kwa ukweli leo daktari, ningefanya venye labda hamngetarajia. Juu leo nimepandwa na mori. Mama amebehave vile sikutarajia. Na ndio niambie Msafiri akutafute. Juu mambo yameharibika.
Ndio.
Lakini nataka unisaidie. Hiyo shamba ingine bado sijajua iko wapi na naona ni kama wamekatalia kabisa. So ndio ningeomba unisaidie. Na kile kiburi wako nacho naona utatumia nguvu. Yeah.
Hiyo shamba ingine naona mama ni kama darubini inanionyesha mama anaishi huko.
So mama anaishi kwa hiyo shamba ingine.
Ndio maana nimesema msichana na mama wanashirikiana. Hata hiyo mama ku misbehave. Yani anataka ajionyeshe vile yeye ni gwiji. Alafu huyu roho tu itoke aseme basi wacha niwaachie. Lakini mama na mtoto wanashirikiana na ndio hata mtoto saya amehamia huko. Huyo Whitney.
Whitney alihamia kwa hiyo shamba mahali nyumba iko huko.
Kuna nyumba imejengwa huko. Hiyo pesa zenye ulikuwa unamtumianga baadaye walishirikiana wakajenga nyumba.
Sasa mama anakaa huko. Sasa vile bibi aliona amepatikana, mambo ikakuwa moto, akatorokea huko.
Oh.
Lakini mtoto amefichwa, hayuko kwa hiyo boma.
Kwa hiyo mtoto yuko kwa hiyo boma.
Mtoto hayuko kwa hiyo, kwa vile darubini inanionyesha. Mtoto hayuko hapo, lakini mambo ya mtoto hiyo ndaishughulikia ina haraka. Si nilikuwa nimekwambia darubini inanionyesha kwamba mtoto ako salama.
Mtoto ako salama, ulituambia ile siku.
Mtoto ako salama. Na siku yenye nitaamka vizuri, najua vile nitafanya na mtoto, mambo ya mtoto itakuwa rahisi. Ndio.
Oh, so kumaanisha hii nyumba ingine wako na huyu aliwajengea tuseme ushago.
Hiyo ya ushago iko, lakini sasa hii ni shamba yenye nilikuwa ulikuwa umesema shamba ilikuwa mbili.
Zilikuwa mbili.
Sasa hii ingine yenye nasema hii kuna pesa ambazo ulikuwa unamtumia, hizo ndio pesa ambazo alitumia kwenda kujenga hapo, unaona?
Actually daktari, hiyo ya ushago hiyo niliwajengea, hiyo hata siitaki.
Kwa sababu
Hiyo nilishafanyia wazazi na watakaa nayo, haina shida.
Okay.
Lakini hii yenye imejengwa kwa shamba yangu, hiyo ndio nataka.
Ndio. Na hata hiyo yenye nakwambia mahali nyumba imejengwa, kuna na darubini inaonyesha kuna title kwa hiyo nyumba.
Title deed moja moja ama zote?
Kuna moja ya hiyo shamba iko hapo.
Oh, hiyo shamba yenye mahali tunaenda.
Kwa hiyo nyumba nimekuambia mwali mama yako, mama mkwe wako.
Oh.
Kuna title kwa hiyo nyumba nimeona, lakini nimeangalia pia mtoto hayuko kwa hiyo, mtoto wako hayuko hapo, amesafirishwa mbali kidogo. Ndio, na hata msichana naona msichana na mama wako kwa hiyo boma saa hii. Ndio.
Oh, so na daktari, sasa hii title deed ingine iko wapi?
Title. Title hiyo iko ushago, mahali uliwajengea nyumba.
Daktari,
Hiyo title ya hiyo shamba yenye nilikupeleka.
Ile ya kwanza ile mahali ulitupeleka.
Mahali ya kwanza Iko kwa ushago na nitafanya tu kazi, itakuja.
Oh, iko ushago.
Usijue, usijali vile itakuja, lakini itakuja. Itakuja.
Nitashukuru sana daktari, sababu hizo title deeds ndizo nataka sana. Hizo title deeds ndizo nataka sana. Hiyo process ingine ya kuenda kubadilisha majina, hiyo si shida. Hiyo itakuwa ni rahisi kwangu nikiwa na hizo title deeds.
Unajua kitu ya maana, kitu ya maana ni step by step. Hauwezi change jina na hauna title yenyewe. So lazima uishike kwa mkono kwanza, ndio mambo ingine ifuate. Na nimeona kwamba haujui mahali shamba iko.
Sijajua, bado sijajua sababu tangu tukosane naye najua amekuwa mgumu na hata vile amekataa kabisa na mama yake vile tulikutana akakataa, wamekataa watanionyesha na hakuna kitu watanipatia. So kukuita hapa ni vile niliona tumekosana kabisa. Najua mama pia wameshirikiana na msichana.
Nimeona ni mama ambaye ni mjeuri pia. Na hata ako niliona ako ready mpaka kupigana.
Umejuaje daktari? Kwanza hata mimi alikuwa ananitusi anataka kunichapa.
Mama amenipiga. Mama amenipiga na najua imekuwa ni aibu sababu si kitu
Natamani patane na yeye anipige.
Natamani kupatana na huyo mama.
Nataka nione sasa nguvu yake inafika wapi. Unajua natamani hata niende kwa sai. Nione kama atanipiga sasa. Nione sasa nguvu yake na yangu. Tupimane.
Sasa si daktari atatupeleka huko. Hata kama ni usiku.
Daktari. Mi hiyo ndio hoja yangu kubwa. Hiyo ndio hoja yangu kubwa.
Siku ya kesho nakuanga busy kidogo. Sasa hii mambo labda kama ni mbali. Unajua siku hizi kuna mambo sijui magari, usafiri unaweza shughulikia. Kama unaweza shughulikia hiyo tunaweza wapeleka mpaka hata kama ni saa hii. Ndio.
Usafiri si
Nimalizane nayo kwa sababu siku ya kesho sitapatikana. Hata kama ni mpaka saa ngapi tuende tufike. Nikuonyeshe tu alafu baada ya hapo wewe mwenyewe uchukulie kutoka hapo, bora uone shamba ndio hii. So uliona vile uliona ya kwanza hata unaweza jua mahali shamba iko. Ndio. So
Hiyo mambo ya usafiri si unajua venye
Hiyo si shida daktari. Mimi kitu nataka kabisa ni hiyo shamba na ndio inanisumbua. So daktari, ningeomba tu kama unaweza nipeleka.
Haina shida. Unajua mimi kama vile nilikuwa nimekuambia, furaha yangu ni kuona Mdhulumiwa amepata haki yake. Sasa wakati mimi nakufikisha kwa shamba nikwambie mtoto wangu ndio shamba inakuita baba, unajua na furaha sana. Hata hiyo furaha peke yake ndio malipo yani kwangu. Nafurahi sana na hata nikilala naona kweli nimefanya kazi.
Hiyo ni vizuri, daktari.
Ndio, kwa sababu unajua hata mimi nasoma Bible. Kuna mtu ambaye alipewa talanta lakini hakutumia. Kabla wakati alirudi mbinguni aliulizwa kwa nini hakutumia talanta yako. Sasa ndio hiyo nayo natumia saa hii. Sasa nikiona kuna tatizo mahali na naweza pata muda wa kufanya kazi, naifanyanga na roho moja.
Hiyo ni vizuri, daktari.
Sasa kama ni leo mimi nitawasaidia. Bora muda usafiri, mimi sina shida.
Usafiri hatuna shida, daktari. Yeah.
Sina shida. Nashukuru sana.
Alafu sasa pia kuna, so guys, umesikia venye daktari amesema mtoto mahali yako ako safe, na amesema kwanza anataka kutushughulikia hii mambo ya shamba kwanza ndiye amalizane nayo, alafu sasa ataenda story ya mtoto. Unajua kila kitu inaenda step by step. Yeah. So bro, kwanza umesikia daktari amesema tuenda kwa ile nyumba mahali shamba iko.
Hiyo Hiyo ndio nataka kuona sana.
Yenye hujui, si ndio?
Yeah.
Oh.
Yeah.
So tukifika kwa daktari, unajua kiburi ni mingi. Tushakuambia.
Hapana, mi nataka nipatane na huyo mama, nataka anipige. Nataka anipige. Ulisema alikupiga.
Amenipiga.
Nataka anipige sasa. Alafu nione sasa kiburi ya mtoto na mama wakicombine zinaweza fika wapi.
So ako na hasira mingi huyo mama pia niliona, na unajua lakini mtu ako na heshima, alikuwa amefuata ile sheria mzuri ya kuambia mzazi. So mzazi pia ni mtu mwenye
Ndio maana napenda huyu kijana. Ni kijana ambaye anajielewa. Unajua unaweza pata vijana wengine huko kitu kidogo asharuka ashapigana. Lakini kijana ambaye ako na uwezo hata ya kuua mtu saizi, lakini mwana anajikaza kimwanaume. Hiyo nampea pongezi. Kijana yangu uishi maisha mengi.
Asante.
Ndio.
So kenye tutafanya daktari, tutaenda hadi huko. Guys, hatulali leo, si unajua lazima tufike kwa hiyo shamba, na tumesikia kwamba ile time tulimalizana na kina mama Whitney na Whitney, so walienda huko mahali hiyo nyumba mahali wamejenga, unaona. So daktari ashatuambia kumbe kuna nyumba ingine ilikuwa imejengwa mahali so tutaenda hadi huko hata kama ni saa ngapi, alafu tutawapea updates. Yeah. So bro, yes, be ready na wewe usijali bro, utapata kila kitu yako.
Nashukuru.
Yeah, sawa.
Nashukuru. Asante.
But sasa ile nyumba yenye ulijengea mzazi hiyo itabidi tu uachane nayo.
Ah, ile ya mzazi hata sina haja nayo. Kwa sababu hiyo nilifanya kutoka rohoni na hiyo sina shida. Yeah.
Na bro, sasa hii pesa yenye ulikuwa unapea huyo Whitney, unaona, so kuna pesa yenye wewe uko nayo umesave mahali unaweza jiendelesha nao maisha kidogo ama?
Okay. Najua kuna vitu zingine si lazima niwaambie. Na mimi ni askari. Si eti sina pesa. Pesa niko nazo. Lakini sababu na kitu imefanya sana ni behave hivi. Huyu msichana ile madharau amenionyesha, ile aibu amenipa, ndio imefanya nichukue mali yangu. Actually ningemwachia kama tungeachana kwa uzuri na kama angenifanyia hii madharau yote. Bro, ukiangalia huyu mama ni mama naheshimu. Lakini umeona vile ameshirikiana na msichana wake ametutusi, vile vile amenipiga. Na huyo ni mama mwenye nilikuwa naheshimu hadi nikamjengea nyumba. Unaona? Msichana wake amenitusi akasema sijajengea wazazi. Mimi wazazi wangu nimewapanga. Hakuna mtu yeyote mwenye anaweza fanyia mtu mwingine kitu mzuri kama hajapanga wazazi wake. Mimi wazazi wangu ile maisha nimewaweka ni maisha mazuri kabisa. So ndio hata niende kujengea wazazi wa kwa msichana ni after nishasafisha kwetu. So after kufanyia wazazi wangu ndio nikafanyia. Unajua baraka unapata kutoka kwa wazazi. Na vile walinipa msichana wao, niliona ni wazazi wanajiheshimu na ni wazazi wamenikubali. Lakini the outcome ni tofauti sana.
Yeah, bro, I understand what you are going through. So wacha tuende tu huko before time iishe, juu daktari amesema kesho hatapatikana. So lazima tuende huko juu kuna kazi mingi. Pia uliniambia sijui kuna watu wenye wako
Kesho unajua natoka nje ya nchi, naenda mpaka Tanzania kidogo, lakini sitakaa naye, kaa tu siku 3 alafu nirudi. So siku ya kesho sitapatikana, ndio maana naona anasema tumalize leo hata kama ni mpaka saa 6 ya usiku, lakini nilale kama nimemaliza.
Hiyo iko sawa, maana mimi sina shida na usafiri.
Alafu pia chenye nimefanya pia niseme tufanye saa hii. Sijui imehappen aje, lakini nimeona wako wote.
Wako wote.
Ndio maana ingekuwa mmoja ningesema labda tufanye hata kesho kutwa. Lakini juu nimeona darubini inaonyesha kwamba wako. Hata ni vile nafanya hivi saa hii wako wanakuongelelea. Wanakucheka vile walikudhalilisha. Ndio.
Nimeona aibu. Nimeona aibu lakini nimejikaza kimwanaume. Najua mimi ni mtu nimezoea maisha ya ugumu pale nje. Na mimi kama mwanajeshi singekuchukua hatua ya kupiga mzazi. Vile alinipiga, labda alikuwa anataka nianze kuleta vita.
Lakini ulifanya vizuri ukamheshimu.
Mimi ni mtu niko na heshima zangu. Na bado namheshimu tu hata kama amenifanya vile amenifanyia madharau. Najua itafika wakati atarudi chini na ataona makosa yake. Ndio maana nataka kutumia daktari vizuri anisaidie. Na najua watakuja kuomba msamaha.
Oh.
Najua
Hiyo niachie, usikuwe na shaka. Mahali nipo hakuna kitu ambacho kinaharibika.
Daktari namwaminia anasaidia watu wengi sana.
Ni sawa sawa, acha badala ya kumaliza muda tunaweza usitafute usafiri, mimi niko sala, niko tayari. Asante.
Haya. So guys, stay tuned, make sure msubscribe, like, comment and share the video. Wacha daktari atupeleke mpaka huko, alafu ndio tuone mambo itakuwa namna gani. Hata kama ni saa 6 ya usiku lazima tufike huko. Yeah, si ndio daktari?
Ndio.
Haya, poa.